Majority Leader Aaron Cheruiyot. Lakini jamii ya Kipsigis wananungunika na tena wameuliwa watu sita na wanajeshi, na tumeona Ongata Barigoi. Nani anaua jamii ya Kipsigis? Then uko radhi kuzungumuza kwa bosi yetu, mtu ambaye anazungumza tatizo la Mkenya. Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta na mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kusema hivi.
Koro bodyguard nie tich.
Mimi nataka kujibu kwanza, kabla niende Homa Bay, nataka kujibu Majority Leader Aaron Cheruiyot. Mheshimiwa Cheruiyot, wewe ni rafiki yangu wa dhati, but mahali umegusa His Excellency the Governor wa Trans Nzoia Simba, ati unasema Natembeya amenunua shamba yote. Hiyo ni mzuri kwa sababu hakuna Mluya anateta ya kwamba Natembeya amemnyang'anya, lakini jamii ya Kipsigis wananungunika na tena wameuliwa watu sita na wanajeshi, na tumeona Ongata Barigoi. Nani anaua jamii ya Kipsigis? Then uko radhi kuzungumuza kwa bosi yetu, mtu ambaye anazungumza tatizo la Mkenya, ati chuki kati ya Aaron Cheruiyot na mheshimiwa Natembeya kwa sababu Natembeya amekataa kuhusu wa Mluya shilingi 2. Ati chuki kati ya majority leader ya Seneti, chuki yake between yeye na governor wa Tanzania kwa sababu governor amekataa upuzi na kununuliwa kama peremende, jinsi alinunuliwa Mudavadi na Wetangula kama peremende.
Waambie.
Nataka kuambia Mheshimiwa Cheruiyot, kuna mashamba kule Kericho, mashamba ya majani chai. Unajua very well mtu ambaye ananyang'anya jamii ya Kipsigis shamba yao ya majani chai, unajua, but unasimama kwa sababu ndio wewe unatumiwa kunyang'anya jamii yako shamba. Tunajua huwezi chukua mashamba ya wazee ya Kipsigis kwa sababu wao hawana mamlaka, kwa sababu wao pia hawana watoto wa kuwatetea. Wazee wa Kipsigis wananyang'anywa shamba zao ya majani chai. Hiyo Aaron Cheruiyot haoni, anaona zile shamba Natembeya amenunuliwa, amenunua. Hakuna Mluya wowote maeneo ya magharibi ambayo ananungunika ya kwamba Natembeya wanyang'anya shamba. Na haitawahi kuwa, kwa sababu Natembeya hana tamaa. Kama ni shamba anataka ananunua. Si mlimwekelea kesi, mkapeleka kwenye mahakama, zote zikasambaratika. Natembeya sio mwizi na hata iba mali ya Mluya. The reason why Natembeya anasafa na Mluya, anataka Mluya, namba ya Mluya isikike na Mluya aheshimiwe namna Mjaluo ameheshimiwa.
Kweli kabisa.
Mjaluo anaweza kuwa watu wawili tu, na wakiingia hapo unafikiri watu milioni 1. Na ni watu wawili tu Wajaluo tu. Watapiga nduru kwa niaba ya jamii yao. Na hiyo ndio inafanya tunaheshimika kama Wajaluo. Tukisema no ni no. Mjaluo hawezi kubali mwenzake apigwe kana anaona. Hawezi. Na hiyo ndio Mluya amepata baba. Natembeya anataka Mluya apewe heshima yake. Na tutasimama na Mheshimiwa His Excellency Governor wa Trans Nzoia George Natembeya and the last minutes. Hiyo hatuwezi kubali. Mtu ambaye amesaidia Cheruiyot kama si Ruto, Cheruiyot anaweza chaguliwa nini? Kama sio Ruto, Cheruiyot anaweza chaguliwa nini hii Kenya? Nini uko nayo? Haukusaidia Ruto, Ruto amekusaidia. Angalia Murkomen. Jamii yake ya Marakwet, hakuna mtu ananyang'anywa shamba Marakwet. Kwa sababu Murkomen anajua kwamba hakuna lengo, siku moja atasimama urais wa Kenya. Na akidhulumu Marakwet, nani atampigia kura? Atatupwa. Wewe kama Mkipsigis, shamba ya majani chai ya Kericho, kwa nini usitetee wana Kipsigis wapee shamba zao? Ati mtu mmoja aseme kwamba wewe piga tu hesabu zako, sasa mali ama shamba usiongelee shamba ya babu yetu. Kwani huyu mtu mmoja yeye ndio babu yake ndiye alikuwa na shamba Kericho mzima? Mtu mmoja ni babu yake alikuwa na shamba. Nataka kusema wazee wa Kalenjin na jamii ya Kipsigis, lazima heshima idumu kati ya viongozi wa Kipsigis na wazee wapate shamba zao. Then mtu anakuambia ati kule kwetu ukienda maeneo ya mpaka ya Kericho na Kisumu, Koru, pia wanasema ati kuna shamba ya Muhindi pia Wajaluo wamechukua. Mjaluo si mwisho ya shamba, Mheshimiwa Senator. Sema mmeibia jamii yenu ya Kipsigis, si Mjaluo. Mjaluo hana shamba yote ambayo anaona ya Kipsigis. Koma kuna tembea nukome kudanganya je jamii yenu ya Kipsigis na ati Wajaluo wamechukua shamba. Shamba gani? Mnatuma wengine wakorangeni wanaenda kwenye mahakama, unadanganya wazee ani watetie shamba. Na hiyo shamba ni nyinyi ndio mko nayo. Wao ndio wanatuma wengine, endeni kwa mahakama mjifanye mnawatetea. Na hii shamba wao ndio wana hold hiyo shamba. My friend, koma kwa governor Natembeya sio muishi. Kama Raila Odinga kuibia Mjaluo. Mzee Jaramogi kuibia Mjaluo. Marehemu Martin Shikuku hakuibia Mluya. Kijana wa Malo hakuibia Mluya.
Muda ya Awuor hakuibia Muluya. So Natembeya ndiye ataibia Muluya.
Hakuna.
Natembeya ndiye ataibia shamba ya Muluya. Then mtu ambaye hana mbele wala nyuma ni Seko mwanakwaya tu. Na anakuja kutuambia Natembeya ni mwizi, ati mdomo wake. Ndio Natembeya alifika Tanzania kama ako na safari boot, but sasa Tanzania imebadilika kwa sababu Natembeya anachapa kazi Tanzania. Wewe unafanya nini kwako Kericho? Nini yenye uko nayo? Uwezi blackmail makampuni ya majani chai. Sasa mnabadilisha, mnapeleka kengine. Kwa sababu nyinyi ni kampuni. Jambo la mwisho.
Mundu kumundu.
Nataka nionye gavana mmoja ambaye ni mwanakwaya. Gavana ambaye anisaidiwa na Odinga. Wanga Omolo sio rika yako. Tafuta rika yako kwa nyumba yako. Sio Omolo. Unaongeleaje kwa kingpin yetu?
Aje.
Wewe umeanziaje? Wewe mtu umesaidiwa nyango mia mia. Pia anatuambia ati alitafuta kura. Wewe kura gani ulitafuta wapi? Kura Yugi Magwanga. Na kura ya Odinga ni unajua unabweka naye.
Waligula.
Ati wewe pia unasema ati uligonyo. Ulilipa nani? Wewe ulikuwa na hata pesa ya kulipa wapiga kura? Ulikuwa na pesa? Wewe sema shukuru Mungu, Raila Odinga alikubeba kama gunia kwa mgongo yake, akakukalisha kwa kiti. Sasa umemea pembe, tutakung'oa pembe kwa sababu ndovu isiku na pembe. Wakati tunakuzika lazima tung'oe pembe kwa sababu ndovu isiku na pembe. Sisi sasa kiongozi wetu kama jamii, naongea kama kijana mdogo, Daktari Wokanyepir Wobamgot, PS Super Raymond Omolo.
Chapa kazi.
We bado unataka kupiga Omolo, unapiga Omolo kama nani? We who are you? Umetoka wapi unaenda wapi? My friend, kiongozi wetu nasema muda sikwambie ati muda sema ukisupport mtu ati uko kwa serikali, ukipinga my friend, kiongozi wetu ukiuliza government ni nani utajibu serikali ni nani?
Kazi yako.
Serikali ni sisi. Na kama Omolo ako ndani, mimi niko nje. Mimi ndio Mjaluo nimeruhusiwa kukaa nje kupinzani. Wote mmeingia kwa serikali, mpango na Omolo. Mimi ndio najua kenye nafanya hapa nje. Nyinyi mnatafuta, nyinyi mkaeni ndani na Omolo. Mimi nimeruhusiwa kama mjukuu kukaa nje, najua kenye natafuta hapa nje.
Fine.
Hao madudu akipanga mabaya nakwambia Omolo kuna kitu napangwa hapa nje. So wacha Omolo kaa hapo ndani. Kiongozi, baba, mtetezi, Wanga utakimbizwa mabei kama swara na dogi. Chunga sana, chunga cross line ya.